Ndani ya Yanga alikuwa na mkataba. Na ukitaka kujua Fei ni mtu mkubwa kwenye nchi hii, ndio alisababisha Yanga wakaenda Ikulu. Ni ngumu sana.
Ngoja kwanza, goli la Aucho umeliona?
Mimi mechi sijaiangalia kabisa, wala siangalia formula.
Sio kweli.
Ili upate ubingwa lazima upate na pointi nyingi. Hii swala kulingana magoli wanaotegemea wao haliwezi kutoka.
Aliwaahidi Mashujaa pesa.
Mwenda wazimu gani wa kuweza kumwahidi Mashujaa wakati ana GSM? Wewe Mamwinyi,
Sawa, usijisahaulisha wamekufa goli 5. Wana umoja wamekufa 5.
ni sawa. Ni sawa, wameshinda goli 5.
Yanga wanaromba.
Sasa nini sisi tunajua zinapatikanaje? Sisi tunajua zinapatikana.
Watu wanapitia uchochoroni.
Wewe mtu ukimkuta kila siku anakula chips kubwa unamwona kazi hana, lakini ana misuli, unajua mkabaji. Wala sio kwa hiari, kwa kutokupenda, kwa kudhulumu, kwa nguvu, pointi 3 zinapatikana leo kwa Azam.
Kwa kutokupenda, kwa kupenda, kwa Azam. Watu walisema kwamba mechi hajaangalia, mimi na uhakika magoli umeyaona. Mashujaa amekufa goli 5. 5.
Kuna mtu mmoja ameniambia kwa mara ya kwanza mchezaji ana miaka 7 Tanzania ndo kafunga jana goli la kichwa. Sasa mechi huwezi kuona kama ilikuwa na shida.
Yaani mchezaji ana
Ana miaka 7 Tanzania ndo kafunga jana goli la kichwa.
nani?
Tena umesema alifumba macho Chama, alifumba mpira umemgonga puani umeingia wavuni. Kwa sababu tangu amefika hapa hajawahi kufunga goli la kichwa tangu azaliwe.
So kweli.
Na kama hutaki basi
Yaani jana hamna aliyechuchumaa na magoli yameingia.
yapi?
Jana.
Basi mimi siangalia kabisa kwa sababu haki ya Mungu.
So kweli.
Kuna mtu nilimwambiaje? Yaani Yanga wacheze 6. Ninavyoifahamu Kigoma Ujiji.
Yanga wacheze 6
Anani watimie nani?
Mashujaa.
Mashujaa.
Hii kauli iweke sawa, mbona sijakuelewa?
Yaani Yanga wacheze 6 au Mashujaa wacheze 11 na goli 5 zitapatikana.
So kweli.
Kama hutaki basi
We wivu. Jana hiyo 5.
aso wivu. Mimi sinakwambia na watu wa Kigoma kina Hudu, watu wa nani wa Ujiji, watu wa Ujiji na Kagera, hao ndo watu wangu wananipa taarifa za pale Kigoma pale.
Wa Ujiji.
Kwa sababu mimi niko hapa Kigoma naijua.
Kwamba Yanga 6, Mashujaa 11, goli 5 tu.
Manager wa uwanja, kamtafute manager wa uwanja wa Kigoma. Niangalia lia.
Sasa si meneja ana shida gani anacheza uwanjani?
Hapo mbigili kwa nini zisikae? Bila shida.
Kumbe mbigili tena.
Na mbigili zipo hamna shida.
Na wakati Kigoma ndo wataalamu wa hizo kazi.
Wapi? Wanasusa kwa Yanga yao? Wanasusa.
Wala hawataki.
Hawataki kuiona kabisa. Kwanza moja sasa hivi labda nikupe kidogo hapo Kigoma nani bora hata kidogo. Wamerudisha moyo wachache kuinusuru Mashujaa. Kwa sababu waliambia hivi, mkiikataa Mashujaa watu wa Kigoma, Simba na Yanga hamtaziona na hamtakuwa na timu ndani ya Kigoma zaidi ya hii, mnaisusa vipi? Kwa sababu baada ya kupanda waliambiwa ni ya mkoa wa Kigoma. Ilivyopanda wakaambia timu ya jeshi, tafuteni timu yenu. Kwa watu wakasusa, ndio mwaka jana akasuasua mpaka wale viongozi wa TFF waliokuwa na Irinda na kufanya nini, wakaamua kuiachilia mbali. Wana umoja watu wa Kigoma, Mamwinyi.
Sawa, usijisahaulisha wamekufa goli 5. Wana umoja wamekufa 5.
Ni sawa. Ni sawa, wameshinda goli 5.
Yanga wana roho mbaya.
Ndio nafikiri kwa sababu kwa nini Yanga kafungwa na Tabora hana GSM. Kafungwa na Azam hana GSM.
Ndio.
Kasulu na JKT hana GSM. Lakini hizi goli hizi zote zilizofungwa goli 5 5 wote na mtu wao ni baba yao ni huyu.
Kwamba JSM.
Sio nielewa? Baba yao ni huyu.
Ndio. Mmoja JSM. Mwaka jana na nyie.
Sasa zile ndio maana nimetoa wachezaji wao 8 wote waliokuwa nao wale.
Wale walikuwa wachezaji wenu mkafanya nyie 5.
Ndio kwetu tulikuwa tunawahesabu wa kwetu, kumbe walikuwa ni wa kwao. Ndio maana tuliamua kuwaondoa wote.
Kuona nyie baba yenu kipindi hicho alikuwa JSM.
Zikitokea goli 3 Simba anafungwa kwenye timu hii.
Msije mkasema tu kuna wachezaji wengine sio kwetu, nyie hamchelewi.
Wapi? Kwa hii hapa. Si umeona nakupa mfano kila siku. Ligi iliyopita nimekwenda kujifunga mwenyewe. Si unaelewa? Kwa sababu tayari wale maandishi matatu awamu.
Kwa hiyo Yanga akutana na maandishi matatu goli 5.
Hiyo hayo ndio makubaliano. Utaangalia mechi inayokuja Mashujaa anakwenda kushinda.
Lakini hao si maneno yenu.
Kufidishia. Ufanyaje?
Au maneno yenu nyie watu wa Simba.
Sasa kama umeshindwa kupata goli moja kwenye klabu bingwa unaweza kupata goli 5 5 goli moja na kushindaje? Wewe mbona Chagambo huwezi kufikiria hilo?
Mimi
Kwenye faida kwenye klabu bingwa umekwenda utafuta goli moja tu limekushinda. Si ndio? Leo kwenye huku kumbe una striker wazuri, una timu nzuri, unapata goli 5 5 goli moja na kushindaje kwenye klabu bingwa? Sisi akili tunazo, lazima tufikirie, lazima tuwaze.
nyie makini. Chama huyo naambia goli 2 dakika 20 tukaingia dakika goli 2. Kafunga kabisa.
Na yule acheze huko huko. Akitoka hapo aende kwao nani Kitwe.
Mbona wote mnamkataa sasa hivi?
Tunajua alichokuwa anakifanya ndani ya Simba Chama.
Nimetoka kuzungumza na ndugu yako Miraji, anakuambia hataki hata kumsikia pale Simba.
Mimi sitaki kumuona kabisa akitoka hapo aende Kitwe.
Kwani alifanya nini?
Tunajua sisi wana Simba walikuwa wanatufanyia. Tunajua sana.
Mnajua.
Tunajua.
Sasa mbona kama nasikia anataka kurudi?
Inawezekana kule kuna mikakati maalum anapewa ya kuja, kisa tumtaki.
Anapewa kazi maalum.
Yeye afute na za Simba zote, za Yanga zikafuta. Na za Simba zote afute. Hatumtaki sisi.
Kikosi kazi.
Sasa tumtaki.
Mara kafuta zote.
Sisi Jean Shah huwa anatosha kuwa namba 10, anakuja Fei anatosha kuwa namba 10.
Zote.
Kwa hiyo hatuna shida naye sisi.
Na hii ndio
Yaani sisi tunatafuta vitu vingine kwenda mbele zaidi kuliko kumtafuta sisi Chama. Chama alichotufanyia sisi anatosha.
lakini nyie siku hizi yani mmekuwa kama Yanga, yani nyie mnavyomtaka Fei kama Yanga walivyomtaka Chama. Kila dirisha.
Bahati nzuri Fei ni mwenyewe anaitaka Simba.
So ukweli angetoka Yanga akaenda Simba.
Pale kuna kitu kilikuwa kinaleta shida. Ndani ya Yanga alikuwa na mkataba. Na ukitaka kujua Fei ni mtu mkubwa kwenye nchi ndio alisababisha Yanga wakaenda Ikulu.
Hapa hamna atakaye kuelewa. Ni wa kwanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Wale si walienda kwa sababu walikuwa run up wa Confederation.
Mheshimiwa, kokote ukiitwa mazungumzo yakiwa ya mwisho ujue ndio hicho ulichoitiwa. Ili ubaki nalo.
Yaani kile cha mwisho mnachozungumza
Hata baba yako akikuita mkazungumza sana, lakini maneno atakayomalizia mwisho ndio target aliyokuitia.
ndio target. Kwa hiyo ni Yanga walivyozua kapewa msosi.
Wakakala wakafanya kile mwisho sikwambia sitaki kusikia mzozo.
Fei aachie.
Na kweli wakati hata masaa matatu hakupita alipotoka pale.
Waacha wewe.
Yuko Azam. Kwa hiyo sisi tunamchukulia sehemu sahihi, anakuja kutimiza ndoto yake kwa sababu yeye mwenyewe anaomba kila siku kukicha lazima acheze Simba.
Lakini kabla hatujazungumzia Fei, unazungumziaje goli 5 zilizopigwa Mashujaa ukiwa kama mdau wa mpira?
Kuna ndoto mimi nitajadili. Wewe utaonekana mwenda wazimu. Wewe unajadili watu wawili ndugu.
Wale kuna na ndoto vipi?
Wakielewana baadaye watakuita wewe muongo. Watakusuta. Ya nini? Wacha waendelee hivyo hivyo.
Kwa ile ya kwenu haiwahusu.
Wewe acha Yanga wakae kwenye magoli, sisi tunakaa kwenye point. Acha wakae kwenye magoli, sisi tunakaa kwenye point.
Basi.
Basi.
We.
Kwa sababu kila kitu ni formula. Ili upate ubingwa lazima upate na pointi nyingi. Hii swala kulingana magoli wanaotegemea wao haliwezi kutokea.
Haliwezi kutokea.
Haila itokee, sisi tunadili na pointi tu.
Na Yanga wasipochukua ubingwa na hizi goli nyingi nyingi si itakuwa.
Na achukue ubingwa. Ubingwa?
Mmetega wapi?
Nani?
Nyie.
Ndoano ziko nyingi. Ndoano ziko nyingi tu.
Kuna sehemu mmeweka ndoano.
Mbigiri. Mbigiri azipo zinapatikana tu.
Wewe.
Wewe utakuja kuniambia mbigiri zipo.
Utashangaa tu watu hawaelewani. Ila Chama kufunga goli 2.
Nani? Ndio sisi ndio walikuwa mpange wampange sasa. Sio walikuwa mpi namba? Huo ndio ubaya ubwela wewe.
Wampange sasa.
Wampange sasa wampe namba.
Unaambia huko, unaambia Pacome amewaka Max jana, yani kama kazaliwa upya. Alafu Max nasikia mnamtaka kweli?
Sio kumtaka, tunataka tuchukue wachezaji wetu kwa sababu wale watu walikuwa kwetu wale. Wachezaji wale wa kusajili Yanga ni matatizo ya uongozi wa Simba uliokuwepo ndio kasababisha Yanga akapata wale wachezaji.
Nani na nani?
Wote ndio Pacome Simba. Si umeona hata wakala wao walikuwa wanazungumza juzi.
Pacome Simba vipi?
Pacome point ya Simba, Dube point ya Simba, huyu Maxi point ya Simba, huyu nani yule Jeshi point ya Simba.
Max.
Yaani unaona Aziz Ki point ya Simba. Wachezaji wote unaona mwaka huu Simba hajasema wamechukua mchezaji. Simba ile point imechukua imemleta. Wamechukua mchezaji.
Hawajachukua kumbe.
Role wa usajili anayofanyia Yanga iwe nzuri ni Simba.
Kwa hiyo nyewe pale mnawachukua wote wale.
Wapi? Yoyote atakayetaka kusema jamani nataka kutimiza ndoto yangu, sisi tunaomba aje.
Chama, sio Pacome, Max. Chama anataka kutimiza ndoto yake.
Chama haji, ashatimiza, kashacheza tayari.
Amalizie kwenu.
Au kaanzia klasi yake kaimalizia kwetu. Klasi yake imeisha, acha kae kwa wenzetu pia.
Ila yule golikipa alivyokuwa na udaka ule mpira wa Chama. Mimi sijaelewa ile.
Anamsusia.
Alikuwa anaangalia hivi.
Labda nyonga alipigwa chenga, alishaenda akarudi.
Kule huwezi ukaenda kule.
Si ndio umepigwa ndio maana kwenda.
Kule alikuwa sharuka huko akaangalia hivi.
Ligi ya mwaka huu ni ngumu, ligi ya mwaka huu ni ngumu sana.
Chama huyo. Ngoja kwanza goli la Aucho umeliona?
Mimi mechi sijaiangalia kabisa wala yani siangalia kabisa.
Sio kweli. Azema tatu sio kweli.
Acha msiangalia jana.
Umeangalia.
Jana kuna sehemu nilikaa na ndugu yangu tulikuwa tunaongea tu mambo yetu, yule jamaa wa Kigoma. Na yeye akawa na kiredio chake.
Ndio mnasikiliza.
Ndio yeye ndio akawa ananiambia goli la kwanza, goli la pili.
Wewe umeangalia.
Goli la hapana, siwezi kwa mimi sinajiridhisha najua.
Wewe hujaangalia kabisa.
Mimi Hudu kaniambia
Hujakutana hata na magoli.
mle ndani si nifanyeje jana. Jana kwa kweli sijaingia hata kwenye nani? Kwenye simu yangu kuiangalia yani jinsi ilivyo. Kwa sababu mimi najua timu yote yenye nembo ya GSM siwezi kuangalia.
Lakini magoli mazuri.
Ni sawa. Wale jana hakupata na goli moja.
Dube nani? Wale Mashujaa walipate wapi?
Bora sio watu wanalalamika kulikuwa na penalty walioangalia.
Ya kwao wao hawajaomba.
Hawajaomba. Basi inshallah.
Dube amepiga kichwa cha kujikunja kile. Vile vichwa vya Van Persie vile.
Ndo vile angepiga kwenye klabu bingwa ningemuelewa.
Yaani amepiga anaangalia huku goli imeingia huku.
Kwenye klabu bingwa hawajafanya vitu hivyo. Ni kawaida tu.
Ni kawaida.
Ni kawaida, ni kawaida sana. Sisi tunataka tarehe 8 wao hivi.
Wenyewe mnawahukumu na klabu bingwa.
Hata huku sisi tuliko sisi tunao. Sasa wanaongoza michezo, waongoze ligi.
Leo hiyo sasa Mzizima Dabi. Azam wamesema wamechoka kufungwa magoli ya offside, magoli ya kudhulumiwa wamechoka. Mliwadhulumu hiyo mechi ya Zanzibar.
Chagamba, sikiliza ninachokwambia.
Ndio.
Mechi ya leo ni ngumu.
Ya Azam na Simba.
Ya Azam na Simba. Na Simba mechi ya leo akishinda Simba bingwa.
Simba akishinda mechi ya leo bingwa.
Simba akishinda leo, Simba ni bingwa.
Bado hajacheza na Yanga. Dabi.
Yanga ya kawaida sana. Mbona mnaimba sana hii timu ya kawaida? Mbona Yanga ya kawaida tu rafiki yangu?
Hamuogopi 5-5 hizo magoli.
Sasa nini sisi tunajua zinapatikanaje? Sisi tunajua zinapatikana.
Watu wanapitia uchochoroni.
Wewe mtu ukimkuta kila siku anakula chips kubwa unamwona kazi hana lakini ana misuli, unajua mkabaji. Wala asikupe shida. Kuna siku atembea na visu na bunduki atashindwa kukaba.
Shemeji weka hii kauli vizuri kwamba mtu ukikutana
Mtu anakula chips kila na kuku kila mara ukimwona ametuna misuli, unajua mkabaji. Lakini kuna siku ukitaka kumzuia anatembea na kisu, anatembea na pistol, hawezi kukaba. Tunajua goli tano zinapatikanaje. Wala si haziwezi kutusumbua zile.
Mnafahamu Mashujaa wanafunga fungaje?
Tunajua sisi zinapatikana goli 5, goli 6 zinapatikanaje. Tunajua. Unanielewa? Kwenye ubora ule kwa nani angemfunga hata angemfunga JKT Isamuyo. Hao wachezaji wako kuwepo.
Kwa sababu JKT havai GSM.
Ndio tunakupa. Mbona hajamfunga goli 6 nani?
Nani?
Nani Tabora?
Tabora sinasikia.
United. Kwa nini hajamfunga Azam goli 5?
Tabora sinasikia nyie ndio mnakaza.
Na nani?
Pale Tabora pale. Ndugu yenu.
Uko hivi. Hayo maandishi hayo tunajua sisi faida yake ni nini kwao.
Na nimesikia za ndani wanaitaka JKT GSM.
Wale ndio formula yao. Wakiona sehemu kuna ugumu lazima waichukue.
Sasa itakuwaje?
Kwani hefu iko wapi?
Ndio Singida Black Star.
Sasa
Sasa itakuwaje sasa?
wamefunga mara mbili kama msitanie. Vaeni ya lutaki basi tumeinunua timu yenyewe kabisa. Mnafanya
Kwa vaeni wamekataa, wakanunua na timu.
ndio timu amenunua.
JKT msimu ujao.
JKT wana watavaa tu, watavaa.
Nyie kazi mnayo.
Nguvu ya namna hiyo wanayo.
Nyie kazi mnayo.
Sasa tuna shida kwa sababu bahati nzuri tunawajua. Unajua kwa unajua kila jambo, wewe unaishi kwa amani sana.
Mbona kama kuna mtu aliwaahidi Mashujaa pesa, yule anatoka kwenu.
Yupi?
Aliwaahidi Mashujaa pesa.
Mwenda wazimu gani wa kuweza kumwahidi Mashujaa wakati ana GSM? Wewe akili yako mbovu nini? Yaani unatoa hela unajiibia mwenyewe, kwanza niibe 5,000 unaleta mkono mfuko wa kulia swali hiyo hiyo na ule uvaa ndio unatembea nao, wewe utakuwa akili una.
Sasa leo mnachunga wachezaji gani pale Azam wa kuwachunga?
Mechi ya leo nakwambia ni ngumu kwa sababu kuna vitu viwili. Hivi Chagamba vibebe na angalia mechi kwa utulivu, utakubaliana mimi na simu utanipigia.
Ndio. Ndio.
Kwanza mwenye timu yake mwenyewe anapenda Yanga kufa.
Lakini hachezi.
Tulia sasa.
Sawa.
Yaani kwa nini mbwa mkali wa mng'ati mwenye mbwa?
Mbwa mkali amng'ati mwenye mbwa.
Kwa nini mng'ati?
Sana mfahamu. Huyu bosi ndo analisha huyu.
Anamfahamu. Ndo hawa wachezaji hawa. Yeye hachezi lakini hawa anawamiliki.
Kwa mnamaanisha nini? Mbona ile ya Zanzibar ilikuwa nyepesi?
Nisikilize. Mwenye timu ni Yanga. Uongozi wote wa Azam unaongoza klabu ya Azam ni Yanga wote. Ya bebe haya nakwambia. Wote ni Yanga.
Mbona unasema taikuni mwenyewe Simba?
Tajiri ndio sasa kaachia watoto. Yeye yuko Unguja anakula tende tu sasa hivi mzee Bakhresa.
Hata yule kijana wake yule.
Wawili yule Yusufu.
Yule taikuni mwenyewe mwenye timu yake.
Sasa wamegawana madaraka sasa.
Wamegawanaje tena?
Abubakar ndio anaongoza timu na mambo ya matangazo kadhalika. Abubakar ndo anasimamia. Huyo ndio Yanga, ukikati inatoka njano.
Wi. Kijani na njano.
Ya bebe hayo. Utaangalia mpira atakaocheza leo Azam.
Alafu utalinganisha kwa nini alifungwa na Pamba kama anaweza kucheza mpira huu atakaocheza leo saa 1. Ndio utajua kwa nini amesuluhu na Kosi kama anaweza kucheza mpira huu. Ndio utakubaliana na kukwambia mimi. Kuna mchezaji mmoja siwezi kumvunjia kodi yake aliyenipa. Alisema maandalizi wanapokutana na Simba wanakuwa na maandalizi kama wanacheza na Manchester United au Barcelona au Real Madrid.
Azam.
Ndio wanajua faida ya mpira ni nini ndani ya Azam.
Yaani Azam wakifanya maandalizi ya kucheza na nyie wanakuwa kama
Yaani ndio wanajua faida ya mpira ni kitu gani, miguu yao na thamani yao ikoje. Stike zao zote wanapata, wanakuwa kweli ni timu ya mpira wa miguu.
Mbona kuna mtu mwingine akasema kwamba wakiwa wanacheza na Yanga ndo wanana.
Blaza hai ni sia. Hivi unajua Yanga jinsi kutengeneza propaganda, kukusakisia jambo. Eh? Kulitoa jambo, kulifanya, kulihalalisha, hii ni kitu cha kawaida. Lakini ninachotaka kuambia, angalia leo.
Ndio utajua kwa nini wanajua kucheza mpira.
Wanajua kucheza mpira. Yaani itakavyokuwa, lakini sisi kupata pointi 3 lazima.
Hapa sasa ndo vijana wangu wa kubeti walikuwa wanapasubiri.
Yaani wabeti tu.
Tatu ndio
Ushindani upo mkubwa na leo mpira utakuwa ni bato kubwa.
mkubwa ndio.
Azam kweli hataki kufungwa, lakini tunakwenda kutofautiana kwenye ubora.
Utofauti wa ubora.
Ubora Azam anakufa.
Nikajua kwamba hata kiudhulumishi anakufa.
Azam anakufa. Azam anakufa. Hivyo hivyo.
Wanangu, si mnamsikia mzee Masatu kashatoa kodi, Azam kufa lazima.
Azam lazima.
Mzee Masatu
Lazima. Wakazime na wachezaji wengine wafanye wanaweza kufanya, lakini Simba pointi 3 anapata.
leo hii.
Leo anapata.
Hapa tunaamini kwa kupitia nini sisi?
Nikiangalia timu ya Azam mechi mbili ilizocheza ubora wao ulivyo na ubora wa Simba ulivyo, Simba nampa. Watu wa beti wampe Simba. Azam hana uwezo wa kusimama na Simba. Hana.
Hii ni shemeji hapa, mbona kama yani umetuaminisha sana afu umebadilisha maneno.
Kwa nini?
Umesema kwamba lazima afe. Afu ubora.
Ubora. Kwa ubora, ubora. Blaze, kwa mchezaji mmoja mmoja wachezaji wa Simba ni bora kuliko Azam.
Mzee Masatu wewe kweli umelala nyumbani leo?
Sana. Si utanipigia simu shemeji?
So mmekesha kuichekecha mechi.
Nani? Hao ni mambo ya kawaida. Kila mtu kuna vitengo mbalimbali tunagawana.
Hayo hapo tu. Ila kitengo chako kinasema tatu lazima.
Wewe uko barabara, wengine kwenye ma studio, kwenye ma radio, wengine kwenye ma TV. Nugawanya tu, lakini jambo lazima liende.
Ila kitengo chako kimesema tatu lazima.
Pointi 3 kwa Azam. Labda wasije uwanjani.
Zaka kazi si yupo.
Jana alikuwepo, alikuwa na Ahmed Ally.
Natamani aione hii kabla ya mechi.
Awe mwambie hana uwezo huo.
Kwamba hii
Hata mechi itapelekwa itakwenda kuchezwa Azam Complex sasa hivi. Azam kutoa pointi 3 lazima.
hata wabadilishe uwanja.
Ni lazima. Hii kama kifo na binadamu.
Ngoja niwaishe vijana wa beti.
Wewe wacha waambie wabeti tu kwamba Azam hana namna yoyote.
Wa beti mapema. Anakufa.
Lazima afe.
Bana, kwanza cha kwanza mzee Masatu nimekaili kauli hizi mbili. Haamini ushindi wa goli 5-5 ya Yanga.
Sisi amini zile.
Sio uamini.
Mimi najua zinapatikanaje zile.
Unajua kwamba kijana akiwa anakula chips na kuku kila siku na kazi hana,
Najua hazitutishi. Au huyo mkabaji tu huyo hana lolote. Ukitembea na kisu na pisto kiunoni atakuwa kukabi.
lakini leo Azam apende asipende kufa kuko pale pale.
Leo shughuli anayo. Aspendi kwa hiari, kwa kulazimishwa, kwa kutaka mwenyewe.
Ndio
Yaani itakavyokuwa pointi 3 lazima nipate.
kwa namna yoyote.
Itakavyokuwa kwa kupekecha
Nafikiri hapa watu wanaikumbuka ile mechi na nani? Na wale nani wale mlicheza nao nani?
nani Namungo.
Aso na Mungo, kuna timu ilicheza nayo ilikuja hapa mjini hapa. Ukasema Prison, ukasema kwa ugeni wa ligi, kwa kuwadhulumu lazima pointi kama Prison.
Prison lazima. Lazima. Ndio hivyo lazima. Sasa ndio ligi ndio inavyoendeshwa sasa hivi. Hii ndio ligi ya 4 kwa ubora wa Afrika. Au wachezaji zaidi ya hii ligi ya ubora ya 4 kwa bara la Afrika.
Ya nne hii.
Na mimi nakwenda kucheza timu ngumu ya Misri. Sasa lazima nionyeshe vitu kwamba naweza kucheza mpira kwa fiti na aina yoyote naweza.
Mimi naomba niseme kama mwenye akili zake timamu kashamuelewa mzee Masatu matokeo kayatoa wapi. Uongo mzee Masatu.
Ngoja mpira ukiisha mnipigieni. Nitafuteni mpira ukiisha.
Atakayehitaji namba ya mzee Masatu mimi nampa mapema. Ligi ya Tanzania ni kama kashaikamata hivi, matokeo yanatembea na mfukoni.
Wape na jana huyu jamaa yangu huyu nakwambia Kigoma Hudu anatoka Ujiji Kagera pale. Anasema lakini hizi goli 5-5 hizi mbona mimi sizielewi? Ni Yanga huyo kufa.
Ni Yanga.
Anasema mbona sizielewi hizi goli 5-5 hizi mimi sizielewi.
Oh, sio shabiki wa Yanga huyo.
Mimi nakwambia hivi, nenda Kigoma. Na bahati nzuri nimempa na namba yako, atakupigia. Wakati wote atakupigia tu, atakueleza Chagama maneno hayo hayo. Kama mimi sielewi goli 5 5 zinapatikanaje? Kama tungekuwa na uwezo kupata goli 5 5 hizi ilikuwa tukatoka kwenye kila bingwa. Nikamwambia niachie mimi nitakujibia hayo. Sisi tunawajua hawa GSM na GSM zinakuwa timu moja. Kwa hiyo tajiri yuko juu anakula karanga na kahawa, anaangalia nani ashinde, lakini anajua timu yake ni ipi. Kaka mtu lazima, kwa sababu kaka mtu siku zote anaheshimiwa na mdogo mtu. Yaani hao wote hao unaona maishi matatu, kazi yao ni kutoa pointi tatu tatu kwa kaka mtu. Alafu ya bebe.
Kaka yao
Huyu kapoteza mechi, anakwenda kupata pointi 3.
anazirudishia.
Mechi inayokuja anakwenda kupata pointi 3. Ya bebe nakwambia anakwenda kupata pointi 3.
Bana, mimi nimemaliza na mzee Masatu, stories ziko nyingi lakini hajaenda kwenye kusaka ugali bado, kwa hiyo inabidi nimwache ili shemeji tutakutana kesho.
Ah, mapema.
Ila matokeo ya leo yakitokea na kupigia simu mapema.
Hata bahati nzuri si nitakuwepo mpirani leo ndani, naangalia shughuli zangu za kunibana sana leo season.
Kama utamaliza mapema uwanjani.
Kawa kawa.
Haya bwana, wale watakaoenda uwanjani mtakutana na mzee Masatu, lakini matokeo yanayo mfukoni. Iwe kiudhulumishi, sema mwenyewe, sio mimi, sije kaonekana nikulazimisha.
Kama nilivyosema, kwa hiari, kwa kutokupenda, kwa kudhulumu, kwa nguvu, pointi 3 zinapatikana leo kwa Azam.
Kwa kutokupenda, kwa kupenda, kwa Azam.
Na uyanga wao waliokuwa nao wamejificha chini ya uvungu, sisi tunakwenda kuchukua hiyo. Na ndio hicho kabisa, kwenda kuchukua pointi 3 ndio hicho.
Nataka nikampe taarifa za kazi mapema.
Mpe zaka za kazi kwamba uwezo wa kusimama na Simba hana.
Hana.
Hana uwezo, hana.
Zaka taarifa.
Wachanga hao. Bado wachanga, bado Azam bado timu ndogo. Timu ndogo hiyo inafanya mipango yake kwenye timu ndogo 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 zenye huko na nini. Wewe timu haina mashabiki inaweza kushindana na mtu mwenye mashabiki bana.
Ukifungwa leo shemeji.
Na nani?
Nakuja tufanye interview usiku.
Azam. Azam. Nitamtafuta zaka za kazi mnunulie hata soda.
Bwana, Zaka za kazi, taarifa zikufikia ya kwamba timu yako bado ndogo, haina uwezo wa kubatwa na Simba. Kwanza hauna hata mashabiki. Na leo kiudhulumishi kwa namna gani? Leo Zaka utoki.
Lazima ufe. Lazima ufe.
Taarifa kutoka kwa mzee Masatu, sio mimi. Leo lazima ufe, tatu lazima zipatikane.
Lazima ufe. Lazima zipatikane hizo.
Wewe utatafutwa, mimi simo.
Na nani? Hamna shida, mimi si nipo. Si mwisho anasema mpigeni mzee anajua mambo. Ndio leo watajua tena.
Leo atajua tena.
Watajua tena.
Haya bwana, mimi nimemaliza.